ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى التوحيد الساعي بالنصح للقريب والبعيد المبشر للمؤمنين بدار لا ينفد نعيمها ولا يبيد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة لا تزال على قرر الجد، صلاة لا تزال على قرر الجديدين في تجديده، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ففي تقواه صلاح الدنيا والآخرة. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma kiongozi wa umma Habibuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani katika kumcha Allah ndiko kunakoleta mafanikio ya hapa duniani, kaburini na kesho akhira. Kama ilivyosema, kama mtu hakuwa ni mcha Mungu basi hugeuka kuwa uchi, wa inkana kasia, atakiwa amevaa. Na bora ya mambo kwa mtu ni kumtii Mola wake kwa kuyatekeleza kwa usahihi yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha na kukaa nayo mbali yale yote ambayo ni makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu siku ya kiyama ama baada ya kuondoka hapa duniani hakuna kufaulu isipokuwa kwa wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Hawa ndio watakaofaulu mbele zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaeleza katika Qur'ani, wal aqiba lilmuttaqin, kwamba wale wenye kumwogopa Allah, wale wenye kumcha Allah ndio watakaopata mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atujalie na atufufue pamoja na wale wamchao. Watukufu wa Islam, ama khutba ya leo anwani yake inasema taqsirul amal, al-amal, taqsirul amal, kufupiliza tamaa, matarajio. Kila mmoja katika sisi miongoni mwetu anaishi kwa matarajio yake na malengo yake. Kila mmoja ana malengo yake katika maisha. Sasa wewe malengo yako ni yapi? Lakini khutba tutazungumza kuhusiana na jambo lililo bora ambalo ni mtu malengo yake kuyafanya ni mafupi ya hapa duniani, yani malengo ya kuitafuta dunia. I'lam, jueni enyi Waislamu, anna taqsir al-amal, kwamba kule kufupiliza malengo ama tamaa, dalilu ala kamali al-aqli, ni dalili juu ya kwamba akili yako ipo kamilifu. Fasabilu al-aql, na njia iliyo bora ya akili, taksiru amalahu fi dunya, ni mtu malengo yake kuyafupiliza katika kuitafuta hii dunia. Tamaa yako ukaifanya ni fupi, ya kuipata dunia, matamu yake, mazuri yake, lakini malengo yako makubwa yakawa ni kuitafuta akhira. Hii ndiyo njia ya yule mtu mwenye akili timamu. Na maana ya taksiru al-amal istisharu qurbi al-mauti, ni mtu kutambua kwamba ukaribu wa kifo chake, kwamba muda wowote yeye ataondoka, na kama ataondoka katika ulimwengu basi afanye nini ambacho kitamfaa katika hiyo safari, safari ambayo hakuna budi kila mmoja kati yetu aipite. Hakuna ujanja wala hakuna sababu itakayomfanya mtu safari hiyo asipite. Basi ukajua kwamba hii safari ya kifo mimi nitapita, basi nifanye nini? Mwenye akili timamu ni yule akaifanyia maandalizi hii safari kuliko yeye kuifanya tamaa yake ni ndefu sana, ni kubwa katika kuitafuta dunia. Hapo utakuwa umekwenda kinyume na malengo yale ambayo kwamba yanayotakikanwa, ambayo ameyafundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqila, na pamesema, man kasura amaluhu, yule mtu ambaye malengo yake ya kuitafuta dunia, tamaa zake za kuitafuta dunia zimekuwa ni chache, qalla, zimekuwa ni chache. Asema qalla hamuhu wa tanawwara qalbuhu, mahangaiko yake ya kuitafuta dunia basi yatakuwa ni kwa uchache mno, na moyo wake unapata nuru. Ukiwa wewe umeachana na haya mahangaiko ya kuitafuta dunia, lakini ukajua kwamba mimi nitaondoka katika ulimwengu, basi nguvu zako, akili yako, kila kitu chako ukakiweka katika kuitafuta akhira yako, basi wewe utakuwa ni mtu mwenye akili iliyo timamu. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani, man kana yuridu al-ajila, yule ambaye ni mwenye kuitaka dunia, mwenye kuipapia dunia, maana yake malengo yake yote yeye aipate dunia. Ajalna lahu fiha ma nashau, Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe, malengo yako si dunia uipate, basi na Mwenyezi Mungu naye anakuelekeza huko huko. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha Mwenyezi Mungu anasema mtu huyu kwa kuwa yeye alikuwa anaitaka dunia na sisi tukampa hiyo dunia, baada ya kupewa hiyo dunia Mwenyezi Mungu anakuambia lakini tambua, baada ya kuondoka duniani tumekuandalia jahannam, yaslaha madhmuman madhura, jahannam ambayo utaingia tena hali ya kuwa ni mwenye kudhalilika, ni mwenye kufukuzwa tena mbali sana na rehema zake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Man kana talabuhu dunya alajila wasaa wahdaha, yule ambaye matakwa yake ni dunia, tena akawa ni mwenye kuipapia na kuifanyia haraka ya dunia na akaiendea hiyo dunia, akasahau kwamba siku moja ataondoka katika ulimwengu. Yeye ikawa tamaa yake apate majumba ya kifahari, tamaa yake magari ya kifahari, hakuna kinachomuumiza yeye isipokuwa ni kuikosa dunia. Basi huyu hasara yake ni kubwa sana, na siku ya kiyama basi ajiandae kuingia katika moto wa Jahannam. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salahu hadhihi al-umma, mafanikio ya huu umma, bizuhdi, ni kwa kuipa nyongo dunia, kukaa mbali na dunia, kuachana na dunia, tamaa za dunia akakaa nazo mbali mtu, basi anasema haya ndiyo mafanikio ya umma huu, wal yaqin, na kuwa na yakini kwamba utakufa, utaondoka hapa ulimwenguni, na baada ya kuondoka basi kuna kulipwa. Kile ambacho umekipanda ndicho utakachovuna.
Ndicho ambacho kitakuwa mafanikio yako. Kama ulipanda shari, basi mbele ya Mwenyezi Mungu utakwenda kuvuna shari, na kama ulipanda kheri, basi mbele zake Allah tabaraka wa taala utakwenda kuvuna kheri. Waqila inna tula al-amal, na pamesemwa hakika urefu wa malengo, yani mtu akawa ni yeye akili yake yote ameizamisha katika mafanikio ya dunia. Anasema hijabun ala alqalbi, jambo hili huleta kizuizi, huweka pazia katika moyo, yamnauhu min ru'yati qurbi almauti, humzuia mtu kuona na kufikiria ukaribu wa kifo. Yani wewe ukiwa unaipenda dunia sana, basi lazima usahau kufa. Na ndio maana leo hii hata hapa tukiulizana, mimi na wewe hapa tuulizane, hivi ni mara ngapi wewe unafikiria nitapata pesa? Ni nani alifikiria kwamba nitakufa? Nani alifikiria kifo? Lakini ukiamka asubuhi unafikiria niende wapi nikatafute pesa. Lakini hata siku moja ukiamka asubuhi hufikirii kwamba huenda nisifike hata dhuhuri mimi nikaondoka hapa ulimwenguni. Hatuwezi kabisa, tuko mbali kabisa na kufikiria kifo. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ya sisi kuipenda dunia, ni mafanikio ya sisi kuwa tamaa zetu zote ni kuitaka dunia, wa mushahadatihi, na kukishuhudia hicho kifo. Na vile vile tulil amal anasema hutia ama huweka kizuizi katika masikio. Mashekhe watasema, wataunguruma kwenye mimbari, lakini shekhe uelewi, linaingia huku linatokea huku, bimaana kwamba yani huwezi kufuata yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Kwa sababu gani? Masikio yashaingia kizuizi. Hata anapotajwa Allah tabaraka wa taala hauwezi kustuka, moyo wako haustuki, hata imani yako haiongezeki, unabaki pale pale. Ndio maana sisi tumekosa mafanikio ya hapa duniani kwa sababu tumemweka mbali sana Mwenyezi Mungu, halafu shetani tukamweka karibu, akawa yukaribu mno na sisi tukamfanya ndiyo rafiki. Wa hadha amru, na hili jambo kad shuhida biliyani, limeshuhudiwa kwa macho. Fala yahtaju ila bayani, wala hakuhitajiki mtu kuwekewa wazi. Kila mmoja anajua kwamba malengo yake makubwa ni kuipata dunia. Kila mmoja katika sisi hapa. Yani ukiamka asubuhi unafikiria dunia, unafikiria kuijenga nyumba yako, unafikiria kununua gari za kifahari, unafikiria kumiliki simu ya milioni 5, milioni 4, lakini ufikirii kwamba kuna kaburi langu. Ukatafuta njia ya kuweza kulitengeneza hilo kaburi lako, maana ukasahau kwamba utakufa. Kila mmoja anataka kuitengeneza dunia. Ndio maana leo hii majambo ya Mwenyezi Mungu hatuyapendi shekhe. Leo angalia, baada ya Ijumaa tu imamu akitoa salamu tu, basi shekhe, kila mmoja akili yake yote iko nje. Lakini katika mipira, majambo mengineyo, dakika 90 na ziada. Tena mtu amesimama dakika 90 kwa ajili ya shetani, lakini Mwenyezi Mungu tena umekaa kwenye feni inakupepea dakika 30, moyo wako hautaki kutulizana, unafikiria kwenda nje tena. Alafu akishavuka hapo kwenye kizingiti anakwenda kukaa kwenye drafti, anakwenda kubishana mpira. Inna lillahi, tumepotea sana. Lazima tubadilike tukitaka kuingia peponi. Na ndio maana nawaambia kila siku, kuswali peke yake sio kwenda peponi, kwa sababu hata moto wa watu wanaoswali upo. Mwenyezi Mungu ameeleza fawailul lilmusallin, kauli yake Mwenyezi Mungu, adhabu kali itawaangukia wale wanaoswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao swala zao wanazipuuza.
Kwanza hawakataziki na mabaya. Yani mtu anatoka kuswali, anatoka nje anakwenda kutapeli. Mtu anatoka kuswali usiku anaruka, anawanga, anafanya mambo ya ushirikina, anamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hasadi, roho mbaya, hatupendani Waislamu. Leo kila siku migogoro Waislamu kwa Waislamu, tumegawanyika makundi makundi. Wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, tushikamane, njia iwe moja. Mungu wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, na hata swala tunaswali kwa pamoja, na kitabu chetu ni kimoja, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mmoja. Lakini Waislamu tupo makundi makundi, huyu ampendi huyu, huyu anamchukia huyu. Muislamu akimuona Muislamu mwenzake ana neema, basi anamfanyia ubaya. Utajiuliza anatafuta nini Muislamu huyu? Kama wewe ukiwa na mafanikio ya katika dini unataka yaharibike, hivi wewe ni Muislamu? Tena unaleta fitna, unaleta hasadi, unaleta ushirikina, alafu unaswali swala tano unataka uende peponi. Fawailun lilmusallina, adhabu kali itawapata wanaoswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao swala zao wanazipuuzia. Kupuuzia swala maana yake baada ya swala ni wewe kwenda kinyume na taratibu ambazo amezifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo hili limeshuhudiwa kwa macho, wala halihitaji wazi, wala yutalabu sahibuhu biburhan, wala yule mwenye jambo hili kwake haihitajiki hoja. Kama anna qasra al-amal, kama ilivyokuwa kwamba kule kufupiliza matamanio ya kuitaka dunia, yabaathu ala aljiddi, humpelekea mtu katika jitihada kufanya kujipinda, walijtihadi fil amali, na juhudi katika matendo mema. Yani wewe ukiona kwamba umeiweka mbali tamaa ya kuitaka dunia, basi utajikuta tu juhudi zako ni kuitafuta akhira. Sasa wengi tumeharibikiwa hapa kwa sababu juhudi zetu ni kuitafuta dunia, na ndio maana tumekuwa wavivu katika twaa. Jambo la Mwenyezi Mungu kwetu zito, likija jambo la shetani jepesi kabisa, tumejisahau. Wasaadribu laka fi dhalika mathala, nitakupigia mfano katika hili. Mithlu maliki minal muluki, mfano wa mfalme miongoni mwa wafalme, mfalme ambaye kataba ila rajulin, aliandika barua kwa mtu mmoja. Na kupiga mfano wa hili jambo kwamba watu tumekuwa ni wenye kuipapia dunia kuliko chochote, ni wenye kuipenda dunia kuliko chochote, tukamsahau Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, tukamsahau Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, tukajifanya tunampenda Allah lakini hatutekelezi yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Tukajifanya tunaipenda Qur'ani na kuisoma sana, lakini yaliyo ndani ya Qur'ani hatuyataki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwa sababu ni msiba tulionao Waislamu. Wasaadribu laka fi dhalika mathala, nitakupigia mfano wa mfalme ambaye aliandika barua kwa mtu mmoja, yakulu lahu, akimwambia if'al kadha wa kadha, nataka unifanyie jambo fulani, jambo kadha na jambo kadha. Wandhur fi kadha wa kadha, natazama katika hiyo barua jambo kadha wa kadha. Nisikilize kwa makini sana. Huyu mfalme miongoni mwa wafalme, wa aslih kadha wa kadha, na nitengenezee jambo kadha wa kadha. Wantadhiri rasuli, baada ya kumwandikia ile barua yule mtu mfalme na kumwambia nifanyie jambo kadha Tazama jambo kadha, nitengenezee jambo kadha. Kisha baada ya hapo msubiri mjumbe atakuja kwako. Fa inni sa'ab'athuhu ilaika liyatini bika, huyo mjumbe atakuja kwako ili wewe akulete kwangu. Mfalme baada ya kumpa maagizo huyu bwana ambaye amempa barua, nifanyie mambo haya, tazama mambo haya, tengeneza mambo haya, lakini kuna mjumbe atakuja kukuchukua kulete kwangu mimi mfalme, na mjumbe huyu sijampa muda maalum. Wa iyyaka thumma iyyaka, ole wako tena ole wako, tahadhari sana, ayatika illa waqad faraghta min ashghalika, jitahidi sana atakapokufikia huyo mjumbe uwe umemaliza yale ambayo nimekuamrisha katika hiyo barua. Huyu mfalme ni maneno anamwambia huyu mjumbe katika barua yake. Wataghallasta min amalika, na utakuwa umejitakasa kutokana na kazi yako ambayo nimekupa ambayo umeifanya, na utatazama na kufanya maandalizi yako, na alafu utachukua kila ambacho kitahitajika katika hiyo safari ambayo atakuja huyo mjumbe akulete kwangu mimi. Maana yake mjumbe akija uwe umemaliza kila kitu ambacho nimekuamrisha katika hiyo barua. Wa illa, na kama hukutekeleza, wa illa, na kama haukutekeleza katika hayo niliyokuamrisha katika hiyo barua, ahlaltu bika iqabi, nitaihalalisha kwako adhabu yangu. Maana yake nitakupa adhabu. Wa anzaltu alaika sakhati, na hasira zangu zitateremka kwako kama haukutekeleza hayo maagizo niliyokupa katika barua. Wa amartuhu yatini bika maghlulatan yadaka mukayyadatan rijlaka, kama hukutekeleza nitamwambia huyo mjumbe akulete hali ya kuwa amekufunga mikono yako na miguu yako, na akuburuze akulete kwa mateso, na umemaliza shughuli zote ambazo nimekupa katika hiyo barua, basi atakuleta kwangu mukraman, hali ya kuwa ni mwenye heshima, ila dari ridhiwani, kwenye nyumba ya radhi yangu mimi, wa karamati, na heshima yangu, na atakuleta kwa uzuri kabisa katika nyumba ambayo nimeiandaa, liman imtathala amri, kwa yule mwenye kufuata amri zangu, wa amila bitaati, na akafanya toa zangu. Maana yake ukitekeleza basi utaipata salama. Mjumbe alioambiwa atakuja, huyu bwana hakupewa muda. Wahadhari an yakhadaka fulana, sasa jitahadhari sana asije akaja mtu akakuadaa au fulani animtithali amri, akakudanganya ukaacha kufuata haya ambayo ukaacha kuyafanya haya ambayo nimekuamrisha katika barua yangu, washtighali biamali, na ukaacha kujishughulisha na kazi yangu niliyokupa. Hii ni tahadhari anapewa yule mtu baada ya kupewa ile barua na mfalme. Fa amma ar-rajulu al-awwal faqala hadha kitabu al-malik, basi mtu wa kwanza aliyepata ile barua akasema hii barua inatoka kwa mfalme, yaamuruni fihi bikadha wa kadha, hii barua inaniamrisha nifanye jambo kadha wa kadha. Wa dhakara li anna rasulahu yaatini, na mfalme amenitajia kwamba kuna mjumbe wake atanijia mimi, liyahamiluni ilaihi, anichukue anipeleke kwake. Wa anala amdhi ilaihi, na mimi sitopitisha sitotekeleza haya maagizo ya mfalme hata yaatini rasulu, mpaka huyo mjumbe wake atakapofika kwangu. Huyu bwana anadharau maagizo ya mfalme, anasema sitofanya mpaka huyo mjumbe aje. Walaala rasula, huenda huyo mjumbe wake la yaatini illa ila 50 sana, hatonijilia isipokuwa baada ya miaka 50. Anasema huenda asije huyo mjumbe kwa sababu mfalme hakuniambia kwamba huyo mjumbe atakuja lini.
Kwa hiyo huenda mimi nikafanya haraka, nikaacha shughuli zangu za dunia, mambo yangu ya kutafuta pesa nikaacha, nikashughulika na mambo ya mfalme, alafu mtu huyo mjumbe akakaa miaka 100 ndo anakuja hapa. Sasa kwa kuwa kunitajia muda, mimi sitofanya mpaka huyo mjumbe atakapokuja. Inna lillahi wa sa'andhuru fima amarani bi, nitatazama haya ambayo mfalme ameniamrisha. Walam yaka alkitabu minhu bidhalika almuqi walam yunzilhu min nafsihi bitilka almanzila, hakushughulika tena na yale mambo maagizo aliyopewa na mfalme, huyu bwana akaachana nayo. Wakala, akasema wallahi laqad ata kitabuhu ila khalqin kathiri, lakini hii barua alionipa mfalme mbona kawapa watu wengi sana, sio mimi peke yangu, tena barua zote zinafanana, sote hapa tumepewa hizo barua. Walam yatihim rasuluhu illa ba'da sinina al-kathira, na wengi wao huyo mjumbe hakuwafikia isipokuwa baada ya miaka mingi. Sasa na mimi pia sitotekeleza mpaka huyo mjumbe aje. Walmuda ni tawila, anasema muda ni mrefu sana, mi bado nina maisha, nina miaka 15, nina miaka 17, 20, bado nina muda mrefu sana wa kuishi, ninahangaika nini? Wa ana wahidu minhu, na mimi miongoni mwa hao waliopewa hii barua. Kuna watu wamepewa baada ya miaka 50 ndio mjumbe kaja. Walaalla rasula yataakharu anni, huenda huyo mjumbe wake akachelewa, kama taakhara anhum, kama alivyochelewa kwa hao wengine. Wajaala alghaliba ala dhannihi, na akajiwekea ushindi kwa fikira zake, ana rasul, ya kwamba huyo mjumbe la yatihi illa ila 50 sana kama dhanna, kwamba huyo mjumbe hatomjilia isipokuwa baada ya miaka 50 kama alivyofikiria, au akthara au zaidi. Thumma aqbala ala ashghal nafsihi, huyu bwana baada ya kusema maneno haya akawa ni mwenye kufanya mambo yake sasa, akawa anafanya shughuli zake, tafuta mapesa, jenga majumba ya kifahari. Ile barua ya mfalme ameweka kapuni, kaeka chini ya godoro, na msubiri huyo mjumbe aje, akishakuja sasa ndo nitafanya. Thumma aqbala ala shighali nafsihi mimma la yahtaju ilayhi, akaelekea katika shughuli zake zile ambazo hazihitajiki. Wa mimma kana ghania anhu, katika kutafuta utajiri. Wataraka awamir almaliki, na akaacha amri ya mfalme. Wa shughuli alladhi kallafahu, na shughuli ambayo mfalme amemwamrisha. Yule bwana akasema sitofanya sasa hivi mpaka huyo mjumbe aje. Fakullama dakhalat alayhi sana, kila unapokuja mwaka mmoja, qala, anasema ana mashghulun fi hadhi sana, nina shughuli nyingi sana mwaka huu. Yani kila mwaka ukiingia anasema da, nina mambo mengi, na nyumba yangu ya Kimara kule sijamaliza, kuna gari yangu nimeagizia kutoka Japani, ngoja nishughulikie gari yangu. Hii barua ya mfalme kwanza niachane nayo. Wasaandhuru fi sanati almuqbila, na nitaangalia katika mwaka mwingine, yani nitafanya mwaka unaokuja. Kama vile wewe unapomwambia mtu swali, asema nitaswali bwana. Wal masafatu amami, anasema masafa ni marefu sana, tawilatun walbuhl ba'id, na muda ni mwingi, bado mimi bado kijana, nina miaka 20, nina miaka kama 20 mbele tena huko. Anajipa muda, kila mwaka ukija asema nitafanya mwakani. Wa hakadha kullama dakhalat alayhi sana qala ana mashghulun wa sa'andhuru fil ukhra, na hivyo hivyo ikawa ndio kazi yake. Kila mwaka ukiingia anasema mimi nina shughuli nyingi, nitafanya mwaka unaokuja, au nitatazama katika mambo yangu. Fabainama huwa ala dhalika fi taswifihi, akiwa katika mawazo hayo, katika fikra hizo, katika kujipa muda.
Wakhtirarihi, na kudanganyika kwake. Idh jaahu rasulul malika, mara mjumbe wa mfalme huyu amemjilia. Fakasara babahu, akavunja mlango wake. Wa hataka ijabahu, na akavunja stara yake. Wa hasala maahu fi qari baitihi, anamkuta mjumbe wa mfalme yuko pamoja naye katikati ya nyumba yake. Mjumbe huyu kaja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waqala lahu, mjumbe akamwambia, ajibil malika, haya nipe jibu la mfalme. Mfalme salikupa barua, haya umetekeleza? Faqala, akasema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad jaani kitabuhu, imenijilia barua ya mfalme, yaamuruni fihi biamali amaluha, ikiniamrisha baadhi ya mambo. Nimeipata barua ya mfalme. Wa ashghalun anzuru lahu fiha biamalin amaluha wa ashghal anzuru fiha wama qadaitu minha shughla, lakini sijafanya chochote. Mimi barua nilipoipata nimeiweka chini ya godoro. Wala amiltu fiha hata alana shay'a, mpaka muda huu sijaigusa barua hiyo, sijafanya chochote. Faqala ar-rasulu lahu, basi yule mjumbe akamwambia, wailaka, ole wako, adhabu kali iko mbele yako. Wama alladhi abtaaka anha, jambo gani limekupa uvivu mpaka ukaacha maagizo ya mfalme? Wama alladhi habasaka, na jambo gani limekufunga wewe anishtighali biha, kujishughulisha na haya aliyokuamrisha mfalme? Faqala, akasema, lam akun adhunnu annaka taatini fi hadha alwaqti, sikufikiria kama leo wewe ungekuja. Anamwambia mjumbe, sikufanya kwa sababu sikujua kwamba leo ungekuwa umefika kwangu. Faqala lahu, mjumbe akamwambia, wailaka, ole wako, wa min aina kana laka hadha dhunnu, fikira hizo umezipata wapi? Wapi umepata fikira hizo? Wa man akhbaraka bihi, na ni nani amekupa habari hiyo? Wa man a'lamaka, nani amekupa elimu ya ujuzi huo kwamba ukafikiria kwamba mimi sitokuja? Bianni la atika illa fil waqti alladhi tadhunnu, akakupa habari kwamba mimi sitokuja mpaka katika ule wakati ambao wewe ulikuwa ukiufikiria. Qal, akasema, dhanantu, nilidhani, wa tami'tu, na nilishikwa na tamaa, wasawalat li nafsi, na imenipelekea hilo nafsi yangu, wa khadani shaitanu, na amenidanganya shetani mimi, shetani kanidanganya, ndio maana nikajikuta sijatekeleza maagizo ya mfalme. Faqala lahu, akamwambia yule mjumbe, akamwambia huyu bwana, alamu yuhadhiraka almaliku, mfalme hajakupata hadhari fi kitabii, katika barua yake, minhuma, kutokana na nafsi yako na shetani. Manake huyu bwana akisingizio akasema nafsi yangu imenipelekea hivyo na shetani amenidanganya. Sasa mjumbe akamwambia, je, mfalme hajakupa habari ya nafsi yako na shetani? Wa amaraka, na akakuamrisha katika hiyo barua, alla tasma'u lahuma, kwamba usisikilize udanganyifu wa vitu vile hivyo. Qala, akasema bala, kwa nini? Mfalme ameniambia, wallahi laqad fa'ala, amefanya hivyo. Walaqad jaani hadha fi kitabi, na hayo nimeyakuta kwenye barua yake. Walakinani khuditu, lakini nimedanganyika na nimefitinika, fi wakti majiika, katika muda wa kuja kwako. Faqala lahu, yule mjumbe akamwambia, waila, kasaule wako, gharraka algharur, kimekudanganya chenye kudanganya, au amekudanganya mwenye kudanganya. Wa khadaka almukhadiu, na amekuhadaa mwenye kuhadaa. Sasa hayo misisikilizi. Ajibu almalika, nipe jibu la mfalme, unalo au hauna? Qala, Akasema yule bwana, nakuomba hebu niache, nipe muda mdogo tu niende nikatekeleze yaliyo katika kitabu cha mfalme. Basi kama sitofanya yote kwenye muda huo, angalau nifanye hata machache. Fima tayasara minhu hata la uqaddima laifi jumlati almufurtina, ili nisije nikafika kwa mfalme nikawa miongoni mwa wale watu ambao amewakasirikia. Wa hadha malu kad kuntu jamituhu linafsi, nilikuwa nikikusanya hii mali sana na nikihesabu mali nyingi kabisa. Faturukuni hata akhudhu minhu zada, basi niache nifanye maandalizi ya hiyo safari na nitafute mnyama. Fa inna tarika shaka, kwani njia ya kuelekea kwa mfalme ni njia yenye tabu. Walmafazatu su'ba, na kufaulu katika hiyo njia ni jambo lenye tabu. Walaqabatu kaud walmanzilu laysa fihi ma, na uko njiani hakuna maji. Kwa hiyo basi naomba niache nifanye maandalizi. Qal, mjumbe akamwambia, atrukuka hata akuna asiya mithlaka, hivi nikuache nimeasi kama wewe, niasi amri ya mfalme kama wewe? Akasema hapana. Basi yule mjumbe akamkamata kwa mashiko ya adhabu, akaifunga mikono yake, akafunga miguu yake, kisha akawa ni mwenye kumburuza kuelekea kwa mfalme kwa kudharau na kujipa matumaini mengi ambayo kwamba mimi na wewe pia tunajipa mpaka linakuja kumkuta lenye kumkuta. Sasa huyo mfalme ni nani? Tutapaswa tumjue. Hiyo barua ni nini? Tutapaswa tuijue. Huyo mjumbe ni nani? Tutapaswa tumjue. Qala Allah Ta'ala, man kana yuridu al-ajila ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Watukufu Islam, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili kama nilivyokuhusieni mara ya kwanza, pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani katika kumcha Allah ndiko kunakoleta mafanikio ya hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Kama tulivyoeleza kwamba anwani ya hotuba yetu ni kufupiliza malengo na tamaa za kuipenda dunia, na tufupishe ili tuweze kupata mafanikio na kurefusha malengo ya kuipata akhera. Basi tutaweza kuelezana na kujulishana, je, huyo mfalme ni nani, na hiyo barua ni nini, na huyo mjumbe ni nani, na huyo aliopewa hiyo barua ni nani? Kwa inshallah ni wewe kufanya subira yako baada ya swala katika majambo haya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sio subira tunazifanya katika majambo ya shari tu. Wewe angalia katika majambo ya shari tunakaa mpaka dakika za nyongeza. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kufanya subira. Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika mengi, na miongoni mwa waliotuamrisha ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad imamil haramain wa sahib al-hijratain wa ala ali Muhammad. Faya ayuha arrajuna minhu shafa'a sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina nabiyina maulana Muhammad nuril qalbi wa qurratil ayn wa ala ali Muhammad. Faya ayuha almushtaquna ila ru'ya jamali sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka sahu kitabuka dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab الناطق بصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولدي سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أم مزارع البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري زبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على حياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين.